Chama cha walimu wa shule za upili KUPPET katika kaunti ya Baringo wanaitaka serikali kuwapa kandarasi za kudumu mara moja walimu wa shule za sekondari awali JSS ambao kwa sasa wanahudumu kama wanagenzi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Baringo David Kibet, maafisa hao wamesema posho la shilingi 17,000 wanalopokea walimu hao halitoshi kugharamia mahitaji yao ya msingi na hivyo kuitaka serikali kuwapa ajira za kudumu yenye marupurupu. Katibu mtendaji Zachary Nyomboi ameilaumu tume ya huduma za walimu TSC kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya kuajiri walimu hao kufikia mwisho wa mwaka. Aidha, Zachary ameonya kuwa endapo hatua haitachukuliwa, walimu hao huenda wakalazimika kususia kazi mwezi Januari mwaka 2026.
Confirmation of these JSS is a right, and rights are not requested, but we demand. They have a right to live a life which is worth them, the kind of work they are doing.
We are telling you, can you confirm our JSS teachers who are on internship? You know the suffering they have. You cannot pay an intern teacher 17,000 shillings. Yet, even previously we had complained a lot. If you were bright enough, you could have even increased that money to 40,000 so that we can say internship is something that you can be proud of.
We did not beg for internship, we want confirmation. 17,000 cannot feed a family. We have young families. We are starting, we are young, we are starting families. Ukilipa rent, ulipe house girl, ulipe, you cannot even buy food, you cannot have transport.
My expectation that this issue of internship actually should actually end by confirming these current serving interns after completing their 12 months.
Mbali ya taarifa.